Kwa majina naitwa Elius Marius, kocha wa timu ya KIUT FC ya kiume lakini pia na ya kike. Kidogo game ya leo ilikuwa nzuri, tumependa, lakini kuna baadhi ya vitu of course hatujaenda sawa na tutaenda kuvifanyia kazi ili tukirudi next time tuwe tumeimarika. Lakini pia ilitokea sababu ya lazima ya dakika za kwanza kabisa za kipindi cha kwanza ya midfielder wangu. Midfielder ni midfielder ambaye kidogo ni mtu wa kutuliza timu, kwa hiyo that's why mliona kama ilifika kipindi timu ikawa kama inalemewa hivi na kuwa inaletwa kasi, lakini haikuwa mbaya sana, tulirekebisha kwa kipindi fulani na tukarudi tena mchezoni. Namshukuru Mungu tumepata ushindi, na si ushindi mwembamba, ni ushindi mnono, kwa sababu ushindi wa magoli 2-0 ni ushindi mkubwa kidogo kwetu. Lakini nipende tu kuwasisitiza na kuwapa hamasa fans wetu wote kwamba tutaendelea kushinda kwa sababu kushinda ni jadi yetu, na Kampala International University imewekeza sana kwenye michezo, na timu yoyote inayoenda kushiriki mashindano yoyote yale inachodaiwa ni kuleta ushindi, sio kitu kingine. Kwa hiyo kama sisi ni moja ya familia ya Kampala FC au Kampala, maana yake tuko katika mlolongo huo wa kuja na ushindi katika mashindano yoyote yale ambayo tunacheza. Kwa hiyo tunawaahidi fans wetu pamoja na viongozi wote kwamba tupo tayari kuja na ushindi na tutakuja na ushindi wa zaidi na zaidi zaidi hapo.
Gemu inayofuata.
Mpaka sasa mashindano walitoa fixture, ratiba ya game moja moja kwa kila kundi. Kwa hiyo game ya pili hatujajua ni lini mpaka wapange tena ratiba ya awamu ya pili, lakini yawezekana isiwe zaidi ya mwezi wa tatu kwa sababu tumecheza wa kwanza wa kwanza na mzunguko wa kwanza unaisha tarehe 26 mwezi huu. Maana yake kuanzia tarehe 27, 28 tunaanza tena mzunguko wa pili. Therefore tunategemea, kwa sababu sisi ni wa pili kucheza, maana yake lazima tutakuwa tena katika orodha ya timu za kwanza kuanza tena mzunguko wa pili. Kwa hiyo inawezekana tukacheza kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 30, mpaka tarehe 28 au tarehe 1, tarehe 2 mwezi wa tatu.
Mashindano yale makubwa ambao bila shaka kuna maskauti ambao wanakuja kutazama, mngetamani vilabu vipi ambavyo mngevialika vije kutazama na kuchukua vipaji kutoka kwako?
Kwanza tunamshukuru Mungu, sisi tuna nafasi ya kutembelewa na watu wengi wa mpira na tumekuwa tukitoa vijana wengi sana wa kwenda kucheza baadhi ya ligi za juu juu. Kuna watu wako Premier ya Zanzibar, watu kama watatu ambao wametoka kwenye timu yetu. Kuna watu wako hapa hapa kwenye Championship pamoja na timu mbalimbali, na sisi tunashiriki mashindano makubwa makubwa sana tu. Kwa hiyo waga tunapata watu wa kuja kuangalia mechi zetu pamoja na mechi zetu za kirafiki na mashindano. Kwa hiyo tuna taarifu na tunawakaribisha sana watu wote wapenda mpira, kwa sababu sisi tuna vijana wadogo wadogo. Timu yangu ni under 20 hii inayoshiriki mashindano haya. Kwa hiyo waga tunashiriki sana sana mashindano ya under 20 na nini. Kwa hiyo sehemu yoyote ambapo kuna mashindano hayo watukaribishe, lakini pia tunawakaribisha kwa sababu nina vijana wadogo, maana yake bado wana future sana ya mpira, pamoja na kwamba wao ni wanafunzi, lakini pia wana future ya mpira, kwa sababu tumechukua katika timu tumechukua watu ambao wanauhitaji mpira kuwa future yao. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anawiwa kuja kutafuta vipaji au kuangalia vipaji au kuja kuvutiwa na uchezaji wa vijana hawa, aje, tunamkaribisha, na akitaka anaweza kuondoka na mchezaji. Sisi hatuna limitations. Akipata mchezaji akipata sehemu yoyote. Hata juzi hapa kuna baadhi ya timu kama Dodoma Jiji under 20 wamechukua vijana, lakini pia kuna Azam, kuna vijana waliwaona kama wawili wameenda, lakini kuna Pamba pia under 20 wamechukua kijana mmoja. Kwa hiyo vijana wengi wanatoka katika timu hii wanaenda kushiriki katika timu za under 20 za timu ambazo ziko ligi kuu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anajihisi anaweza akaja kuangalia vipaji, tunamkaribisha sana.
Chochote za kumalizia hiki pengine ambacho hatujakuuliza ungependa kuzungumza, huu ndio wakati wako.
Kitu ambacho ningependa kuzungumza ni kwamba kwanza sisi tunafanya issue ya kuwapa vijana ile tunaita exposure. Kwa hiyo mashindano haya ni moja ya sehemu ya kuexpose vijana wetu. Kwa hiyo kama kuna mdau yeyote wa mpira, kama kuna Mashindano yoyote ambayo yanahusisha vijana tunaomba watu invite, manake watupe invitation. Lakini pia wale wadau wa soka, hii timu kwa sasa hivi imeingia katika mfumo ambao inahitaji sponsorship, inahitaji tunasema wadhamini, kwa sababu tayari sisi tumeshajiondoa katika mfumo wa kucheza mashindano ya vyuo, tuko katika mfumo wa kucheza madaraja na ligi za juu. Sisi tunashiriki daraja la tatu mkoa, na tumeshiriki tangu mwaka juzi na mwaka jana. Mwaka huu pia tunaendelea kushiriki. Waga tunaingia katika ligi za mitaani ambazo ni rasmi na ambazo sio rasmi kama Ndondo Cup na nini, tunacheza zote. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anawiwa kuja kuwa sponsor au anawiwa kufanya kazi na sisi, tunamkaribisha sana, kwa sababu mahitaji ni mengi sana ya timu. Na chuo kama chuo kimewekeza, lakini hatuwezi kusema kwamba kimewekeza kwa 100%. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kimpira zaidi vinahitajika. Akitokea mtu yeyote akuja kuwashika mkono vijana, tunaingia makubaliano.
Okay. Kwa majina naitwa Gray Diego, ni mchezaji wa timu ya QT naoshiriki mashindano ya Samia Cup hapa Dar es Salaam. Mchezo kwa kifupi ulikuwa ni mzuri, maana timu zote mbili zilijiandaa kupata matokeo, ila kwa kuwa tuna mwalimu bora mwenye viwango alitupa mbinu nzuri za kuweza kupambana na hatimaye tumeondoka na pointi 3 katika mchezo wa leo.
Na labda pengine ugumu ulikuwa wapi katika mchezo wenu wa kwanza wa leo katika hatua ya 32 bora?
Ugumu ulikuwa ni kwamba wapinzani wetu walikuwa wametusoma, walikuwa wanatujua, walikuwa wanajua ubora wa uchezaji mmoja mmoja, kwa hiyo walikuwa wanajaribu kutukaba sana. Kwa hiyo ugumu ndio ulikuwa ni huo, lakini kwa kuwa tulikuwa tumejiandaa vizuri na maelekezo tuliopewa, tukawa tupo vizuri katika mfumo wa mwalimu, hatimaye tukaweza kuibuka na pointi 3 katika mchezo wa leo.
Na labda pengine mnajipangaje kwa mchezo ujao?
Kwa kuwa sisi hatujaja kushiriki, tumekuja kushindana. Kwa hiyo ya leo yameshaisha, tumeshaacha nyuma. Kinachofuata ni kufocus katika mchezo unaokuja, tuhakikishe tunafanya maandalizi vizuri na kuweza kuibuka na mchezo na pointi 3 katika mchezo unaokuja.
Kwa majina naitwa Hussein Chuse, ni kapteni wa timu ya Kampala. Haya mashindano sisi tunachukulia kama fursa sababu yanatazamwa na watu wengi na inaendeshwa na chama kizuri cha football cha mkoa wa Ilala, na sisi tunachukulia kama ni sehemu ya changamoto ya kutufikisha sehemu nyingine katika nyanda za juu za mpira.
Unazungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo unaozungumzia ulikuwa mwanzo ulianza kawaida, baadaye ukawa mgumu, kwa hatuwezi kuchukulia poa. Sisi tulipanga tushinde kila mchezo, hasa hasa mchezo wa kwanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo.
Fursa ni zipi ambazo mnaziona kupitia mashindano haya mtazipata?
Fursa sisi tunaona kwa sababu mashindano yanatazamwa na watu wengi, hatuwezi jua ndio kuna wanakuja scout wengine kuangalia. Hata mashindano ya Ndondo Cup wametoa vipaji, na sisi basi tunachukulia kama mashindano haya kama mashindano mengine ambayo yanaweza kutoa vipaji kupeleka katika ligi kubwa zinazotambulika katika ligi yetu ya Tanzania.
Umekabidhiwa nahodha, ni captain katika timu yako. Ungetamani kuwa kama mchezaji gani katika ligi kuu ambao wanacheza katika Tanzania bara?
Mimi ni mshabiki wa Simba, natamani kucheza kama Hamza Spear Junior.
Unatamani kucheza kama?
Spear Junior Hamza.
Na ni mchezaji yupi wa ligi kuu anakuvutia zaidi?
Mimi mchezaji anayenivutia ni Jean Charles Ahoua, sababu anacheza, ana composure, anaweza kupasia na pia anatengeneza namba katika kila mechi anayocheza.
Umeshawahi kutamani kuiga mfano kama wa huyo mchezaji?
Nishatamani, ila kwa nafasi yangu kwa sababu nacheza eneo la ulinzi napenda kucheza kama Hamza.